Kuna uwezekano mkubwa kwamba Harmonize ako kwenye zungu kubwa la mawazo, yaani ako na stress kwa sababu ya penzi lake na Kajala. So kulingana na post ambayo Harmonize aliweza kupost jana kwenye akaunti yake ya Instagram, inaonyeshana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye hilo penzi, kwa sababu aliweza akaandika na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi kushare, ni heri ikae. So watu wakakuja wakajijazia kwamba kama kuna mahusiano ambayo Harmonize amejaribu sana kurudiana ama kurudi kuitengeneza liwe sawa, ni penzi yake na Kajala. Okay, for a very long time like 2 years ago, 3, waliweza kuachana, walikuwa kwenye penzi nzito sana na wakaweza kuachana kwa sababu ya Harmonize kumdate ama kujaribu kumkatia mtoto wa Kajala. So Harmonize akaenda akampiga Kajala kwa sababu Kajala alimuuliza, that is 3 years back, na ikafanya penzi ikaweza kuisha. Sasa hivi Harmonize for the past months amekuwa akitumia nguvu sana kujaribu kurejesha penzi lake na Kajala, na kule nyuma Kajala pia aliwahi post akawa kama mtu mwenye alishaingia kwenye mahusiano. So sasa hivi Harmonize ni kama Kajala amempea condition in case wanarudiana, ajue ako na mtu fulani ambaye yuko naye. So Harmonize ni kama amekerwa kidogo na akasema yeye ni mtu ambaye hawezi kushare. So Harmonize ni kama kidogo hivi ako kwenye mawazo mazito sana, na hatujui kama hii penzi yake na Kajala itaweza kurudi na kuwa jinsi ilivyokuwa kitambo, ama ni penzi ambayo limekufa ama ni penzi ya kudanganyana. What do you think about Kajala, Harmonize na penzi lao ambalo wanajaribu kulisukuma lakini ni kama imekuwa na uzito mkubwa sana? Unaweza niachia kwenye comment. Till the next time, Jack Blue Africa toka HEMA Moja TZ.